Yule atakaye kupandisha ndio atakaye kushusha. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Nako Tunako Soja, ni line ambayo inatoka kwa Rod Eyes na hiyo ngoma inaitwa Hawataweza, wamemshirikisha Henika. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana Makorokocho TV. Hii ni sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview na baadhi ya mastaa ambao wewe unawafuatilia na kuwapenda. Leo tuko na mzee baba Mbuzi Young Lunya. Ni aje mzee?
Shwari, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa, mishe zinaenda.
Mzuka sana, niaje?
Ah bwana, fresh kabisa. Wewe unafanya mziki wa trap music kama trap music. Hivi kuna utofauti gani kati ya trap music na rap?
Ni kitu kimoja. Hiyo hapo tofauti ni trap ni beat, aina ya beat. Rap ni unaweza ka rap kwenye trap beat, unaweza ka rap kwenye sehemu yoyote. Kwa hiyo ina maana tofauti kwa sababu trap ni beat, aina ya beat, mtindo wa beat unavyotengenezwa, na rap ni the way unavyo rap. Unaweza ka rap kwenye trap beat, unaweza ka rap kwenye afro beat, unaweza ka rap kwenye beat nyingine yoyote.
Ila wale watu ambao wanafanya hip hop ambayo ni tuseme ni kama original kabisa hip hop, yani hawa mix labda na trap music.
Hamna hip hop original afu hamna hip hop fake.
Yeah.
Zote ni hip hop, ni hip hop, ipo kwenye category moja. Labda mtu anaona tu kwa sababu zile kubum kubam ndo original, hamna.
Yeah.
Vyote ni the same, yani ni kitu kimoja tu.
Kuna tofauti gani kati ya MC na rapper?
MC na rapper ni huyo huyo mtu mmoja, labda tu master of ceremony MC wa kwenye mashughuli, lakini rapper na MC ambaye ni rap na ni msanii ni kitu kimoja, ni rapper ndio hivyo.
Kwa sababu nilikuwa nasoma sehemu akasema kwamba labda MC ni mtu ambaye anaandika vitu ambavyo vinaizunguka jamii labda mtaa nini, ila
Hata mimi mwenyewe naweza nikafanya hivyo, naweza nikaandika vitu ambavyo vinazunguka jamii. Umeona? Kwa hiyo rapper ni rapper, MC ni rapper pia.
yeah. Flow ni kitu gani?
Flow ni ile ni the way sasa midondoko ambayo unaitengeneza kwenye kurap ndio inaitwa flow.
Yeah. Nyimbo yako ikipata airtime sehemu gani unaweza kidogo na nani kati ya TV na radio? Yaani unaona hii ikipata airtime labda kwenye TV au radio, unaona hii inaweza ikaenda zaidi.
Yani sijakuelewa.
Yaani ngoma yako ikiwa inapata sana airtime sehemu gani? Yaani kati ya radio na TV.
Sehemu zote nafikiri watu wanaangalia sana TV, wanasikiliza sana radio. Kwa mimi na support ambayo naipata kwenye radio naifurahia, na support ambayo naipata kwenye TV pia naifurahia. Yeah.
Ni mimi na steam zangu za mjani. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma yako ya Fimbo. Unataka kuaddress kitu gani?
Kwa sababu mimi si mbuzi.
Yeah.
Kwa hiyo steam zangu ni nini? Majani tu.
Kuna watu wengine walikuwa wanaelewa tofauti, unajua.
So unajua watu wanapenda kuelewaga tofauti, sijui kwa nini, lakini ndo muziki mwisho wa siku.
Yeah. Dem gani ambaye huwezi yani tuseme ni kama mwanamke gani ambaye wewe huwezi kumpeleka nyumbani na kumtambulisha?
Msichana ambaye anaongea sana sipendi.
Kwa nini?
Yaani msichana huwezi kuongea sana. Mwanamke hutaki kuwa anaongea sana. Mwanamke inabidi uwe na stara, utulie.
Yeah.
Sio unapelekwa nyumbani unaweza kalopoka vitu ambavyo baba hataki kusikia.
Hivi blue tick kwenye Instagram ina faida gani kwa wewe msanii?
Mimi faida yake ni kufanya vitu vyangu kirahisi, mashabiki zangu kunipata kirahisi. Akiandika Young Lunya zitakuja Young Lunya nyingi, lakini kuna moja yenye kitiki cha blue pale ndo ya.
Ila mzee, kwenye ngoma zako mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana, ila kwenye ngoma zako kuna mwishoni pale unawatagi watu kibao sana, but point, but ni watu ambao tunajua wanakusupport, ila kuna haja ya kuwatagi vile wale wote.
Ndio. Ndio. Ya, kuna haja kwa sababu bila kuwataja hao wadhamini inabidi ina maana hapo unaweza usipate chupa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wale ni watu ambao wana support kazi zangu, kwa lazima niwataje. Huyu au tajiri ya basi, umeona?
Yeah.
Watu wote nawataja ni watu muhimu kabisa. Kwa hiyo nawataja kwa sababu wana umuhimu katika kazi yangu nayoifanya.
Sasa hivi uko chini ya Intersource Label, yes.
Yeah, ndio niko chini ya Intersource.
Na CEO ni nani bana?
CEO kuna mtu anaitwa Haidari.
Yeah.
Yeah.
Na pale mko na Motra the Future.
Yeah, yupo pia.
Kwa hiyo tegemea labda collab kati ya wewe na Motra the Future.
Yeah, for sure. Yaani ingekuwa hata tupo kwenye sehemu moja, lakini collab na Motra ilikuwa ni lazima kwa sababu ni rapper mnoma sana.
Yeah.
Yeah.
Mzee, kwenye freestyle unatisha sana, big up kwa hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Tutegemea labda freestyle session nyingine tena.
Ya nne inakuja. Yeah.
Yaani ni lini?
Siwezi kusema lini kwa sababu sija plan, kwa sababu kuna kazi zingine natakiwa nizitoe hapa, lakini Freestyle Session 4 inakuja na ni moto sana.
Yeah.
Yeah.
I think for your time, bro.
Thank you.